Karibu Tuzo Online.
Baada ya msemaji wa klabu ya Simba ambaye pia ni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hiyo Ahmed Ally kuthibitisha kuwa wamepokea zaidi ya CV 100 za makocha mbalimbali wakiomba kibarua cha kukinoa kikosi hicho baada ya kocha Pablo kutimliwa ndani ya viunga vya Msimbazi. Sasa hapa kuna picha ambazo zimevuja za mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ambaye yupo nchini Afrika Kusini akiwa na moja ya makocha ambao ni maarufu sana. Tutakujuza hapa huyu kocha ni nani, rekodi zake zipoje na kila kitu utapata kumfahamu hapa hapa. Lakini Ahmed Ally yeye anasema kwamba walitoka kwenye CV zaidi ya 100 wakaenda kwenye CV 40 wakaenda kwenye CV 10 na sasa watabaki makocha wanne ambao hao ndio watafanyiwa interview na kumpata mrithi wa kocha Pablo, huku akiweka wazi kwamba kocha huyo atapatikana mapema ili kuhakikisha mechi za mwisho za klabu ya Simba basi anahudhuria na kuweka mikakati sawa ya usajili kwa ajili ya msimu ujao. Pichani hapa huyu anaitwa kocha Stuart William Baxter ambaye huyu amewahi kufundisha pia katika klabu ya Kaizer Chiefs akiwa na CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Sasa kocha huyu na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba wanafanya nini? Ikisemekana kwamba hii ni exclusive interview akiwa wanafanya kwa ajili ya kocha huyo kukubaliana na klabu ya Simba kuja kukinoa kikosi hicho ambacho makazi yake ni katika viunga vya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Kocha huyu sasa tukimtazama takwimu zake alimopita, Stuart William Baxter huyu ana umri wa miaka 68. Alizaliwa Agasti 16 mwaka 1953 huko Wolverhampton nchini Uingereza ambako ndiko asili yake, na baada ya hapo amepita katika vilabu kama vya AIK Solna hii ya huko nchini Sweden, amepita timu ya taifa ya Uingereza chini ya umri wa miaka 19, akipita Finland, akipita pia South Africa ikifundisha mara mbili, lakini pia Kaizer Chiefs, ambapo sasa kuweka rekodi sawa na makombe pia ambayo amebeba South Africa katika miaka ya 2017 hadi 18 19 pale ambapo ndipo kibarua chake kilitamatika rasmi, lakini pia alifundisha klabu ya SuperSport United kutoka 2016 hadi 2017, akifundisha klabu ya Kaizer Chiefs mechi 124 2012 hadi 2015, lakini akarudi pia baadaye na Finland alifundisha mwaka 2008 hadi 2010, huku South Africa pia akiwa aliwahi kuifundisha hapo awali, na AIK Solna alifundisha mwaka 1998 hadi 1999. Huyu kocha yeye amefanikiwa kubeba makombe takribani 7, ambapo moja ya makombe hayo ni mawili ya South African First Division Champion mwaka 2012 na 13 na 2014 na 2015, lakini pia akibeba kombe moja la Swedish Champion akiwa na AIK Solna mwaka 1998, akibeba makombe matatu ya Nedbank Cup kutoka nchini Afrika Kusini 2013, 2016 akiwa na SuperSport United na 2017 pia akiwa na SuperSport United. 2013 alibeba akiwa na Kaizer Chiefs, ambao wote hawa ni miamba ya Afrika Kusini. Na kombe jingine ambalo amebeba ni MTN 8 ambalo pia ni kombe kule nchini Afrika Kusini akibeba mwaka 2015 akiwa na klabu ya Kaizer Chiefs. Haya ni baadhi tu ya makombe ambayo kocha huyu ameyabeba. Kikao hichi kizito ambacho amekifanya na Barbara kitakuwa na matunda ya kocha huyu kutua katika viunga vya Msimbazi. Basi tutaendelea kusubiri na sisi tutakupa updates zote, hii ikiwa ni baadhi tu ya rekodi za kocha huyu mwamba kwelikweli ambaye amepita katika klabu ya Kaizer Chiefs na timu zingine kama ambavyo nimekutajia. Muhimu, kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata update zetu ambazo tunakuletea hapa hapa kupitia YouTube channel yetu.